Vyote mnavyoviona hapa vimepiga marufuku, lakini hata hivyo vimeingia bila kufuata utaratibu. Kuna Pawpaw Cosmetic Cream Clarified, kuna Meta Cosmetics wanaita, nimeona kuna cream inaitwa Glow Relief Cream. Zote hizi zimekatazwa. Kwa hii pia cream, kina mama wanajua inaitwa Secret Cream. Wanasema hizi zina madhara pia kwenye ngozi, wataalamu wanasema, lakini zote hizi nchini haziruhusiwi kuingia. Kama mnavyoona, gari iliyohusika ni kampuni ya New Lados, na gari imetengenezwa kabisa maalum kubeba magendo. La polisi mkoa wa Songwe linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kuingiza bidhaa nchini kinyume na taratibu za forodha pamoja na kuingiza bidhaa zilizopigwa marufuku nchini kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutumia gari la abiria lililokuwa likifanya safari zake kutoka nchini humo kuelekea Dar es Salaam. Tukio hilo limetokea tarehe 23 Machi 2026 majira ya saa 3:30 usiku katika eneo la kijiji cha Seketwa, tarafa ya Vwawa, wilaya ya Mbozi. Watuhumiwa hao walikamatwa wakiwa na gari la abiria lenye namba za usajili namba T 416 CGN, mali ya kampuni ya New Lotus, ambalo linatumika kusafirisha bidhaa zilizopigwa marufuku na zilizoingizwa nchini bila kufuata taratibu za kulipia ushuru wa forodha kama sheria inavyotaka. Katika upekuzi uliofanyika, bidhaa mbalimbali zilikutwa ndani ya gari hilo zikiwemo bidhaa mbalimbali za vipodozi, boksi 136 zenye vipodozi vya aina mbalimbali ambavyo vyote vimepigwa marufuku nchini, na bidhaa nyingine zimeingizwa bila kufuata utaratibu wa kulipa ushuru wa forodha, ambapo kuna solar panel 4, godoro moja kubwa, CT plus katoni 2, vitenge pisi 8, vikoi 19, vilemba 5, sofa set 1, pamoja na kifaa cha kuhifadhi umeme kinachoitwa jina la kitaalamu lithium battery energy storage pisi 1. Uchunguzi wa awali wa tukio hili umebaini kwamba watu hawa walipita katika mpaka wetu wa Tunduma wakitokea kama nilivyosema nchi ya jirani Kongo. Na uchunguzi wa swala bado unaendelea ili kuweza kuwabaini na watuhumiwa wengine ambao wameweza kutoroka baada ya tukio hili. Basi hili ni la abiria, lakini limetengenezewa partition ya siri nyuma. Kwa hiyo abiria baada ya kuwa 50 au 50 na ngapi 40 wako wachache. Hii inabeba abiria 30 na kitu. Kwa hiyo nyuma kule kumetengenezwa kwa maalum kwa ajili ya kuficha bidhaa hizi. Kwa hiyo usipoambiwa wakati mwingine ukaingia ukafikiri kwamba abiria wametosha, lakini nyuma kule ndio sehemu maalum imewekwa kwa ajili ya kuficha mizigo hii ya mizigo haramu. Mwenye gari, mwenye mali lazima tujue, atuambie imekuwaje gari hili ambayo ni abiria kufanya vitendo na kujengewa sehemu kabisa kuwekea mizigo ya magendo kwa staili hii. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta watu wote ambao wamehusika na mlolongo mzima wa uhalifu huu. Kwa hiyo kuanzia sasa tutafanya operation kali kwa sababu mabasi yote na magari mengine yanapekuliwa kwa kina kuhakikisha vitendo kama hivi havijirudii tena. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linatoa wito kwa wananchi kuacha kujihusisha na vitendo vya magendo, kukwepa kulipa ushuru wa serikali na pamoja na kutumia vyombo vya usafiri vibaya kwa shughuli haramu kama hii ambayo tumeona, kwani vitendo hivyo vinadhoofisha uchumi wa nchi na ni kinyume na sheria. Na sisi jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine tutakuwa wakali sana kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa. Wananchi wafanye taratibu za kibiashara bila kuvunja sheria za nchi kama zinavyotaka.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.